Ngara Women Gala 2024 wilayani Ngara iliyofanyika Delight Hotel tarehe 1 mwezi wa 6, Bi Swaumu Juma ameelezea historia ya kuanzishwa kwa kikundi hicho. Pia amewashauri wanawake kuhakikisha wanapeana msaada pale inapohitajika ili kuweza kutengeneza jamii mpya yenye mkakati wa kufika mbali katika kujikwamua kiuchumi.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha wote ili kuweza kuzindua Umoja wa Wanawake Ngara na uwezeshaji wanawake kiuchumi katika halmashauri yetu ya wilaya Ngara mkoa wa Kagera leo hii tarehe 1 ya mwezi wa 6 2024. Kauli mbiu ya siku hii ya leo, kila mwanamke ndaomba aikariri. Kauli mbiu yetu siku hii ya leo ni wezesha wanawake kiuchumi ili kujenga jamii yenye usawa. Ukimwezesha mwanamke siku zote lazima jamii pia utakuwa umeiwezesha, si ndio? Ndugu mgeni rasmi, uanzishwaji wa Umoja wa Wanawake Ngara na uwezeshaji kiuchumi ni agizo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa mjumbe mmojawapo wa timu ya viongozi na wataalam ambao watafanya kazi kama chombo cha juu katika kupunguza na kuondoa pengo kubwa ambalo limejengeka duniani na kuongeza ushiriki wa wanawake katika uchumi duniani kote. Lengo ni kufikia maendeleo endelevu ambayo pia yamesisitiza uwezeshaji wanawake kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ameelekeza kuwepo kwa vikundi vya wanawake wenye lengo la uwezeshaji wanawake kiuchumi katika mikoa yote ikiwa ni pamoja na halmashauri zake zote za Tanzania wenye lengo la kusaidia kuongeza uelewa wanawake katika uchumi, biashara, upatikanaji wa mitaji, sheria za nchi katika masuala ya uchumi na jinsi ya kujitegemea kiuchumi. Halmashauri zote zimeelekeza kuundwa majukwaa kwa ajili ya kuwakutanisha wanawake ili waweze kujadili masuala yao. Sekretarieti ya mkoa wa Kagera itaratibu shughuli za uchumi kwenye wilaya zote ndani ya mkoa na kuhakikisha tunakuwa na majukwaa ya wilaya ama halmashauri zote ambayo yatafanya vikao vyake katika kila baada ya miezi 6. Kupitia Ngara Women Gala, sisi wanawake ambao tumekusanyika hapa leo, lengo letu ni kuunda umoja utakaowezesha kukutana pamoja na kujadili fursa, changamoto na jinsi ya kushiriki kikamilifu katika biashara na shughuli nyingine za kiuchumi katika halmashauri yetu. Vile vile kuongeza uelewa wa wanawake katika upatikanaji wa mitaji, sheria za nchi katika masuala ya uchumi na jinsi ya kujitegemea kiuchumi pamoja na kupiga vita mikopo umiza. Wanawake wamekuwa hawapati fursa za kutosha za kiuchumi hapa Tanzania na hata duniani kote. Hii inatokana na kutokuwa na usawa katika fursa, uwezo wa kupata mitaji na ajira. Pia umoja huu wa Ngara Women Gala utasaidia kuondoa matabaka na sheria ambazo zitasaidia kupunguza ubaguzi wa kiuchumi kwa wanawake ambao ni jambo la muhimu sana katika kuleta maendeleo ya usawa katika pato la taifa, jamii na familia. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanawake tunayo matumaini kuwa kupitia umoja huu tunaweza kuibua wajasiriamali wakubwa wanawake miongoni mwetu kama unavyotuona hapa, na tunaiomba serikali kushirikiana nasi bega kwa bega ili kufikia malengo yetu. Kazi kubwa ya umoja wetu itakuwa ni kutoa mwongozo wa kimkakati, kuangalia mafanikio, upashaji habari za kuboresha biashara, kutoa elimu ya kiufundi na mwelekeo kuhusu mitaji na kuweka vipaumbele kuhusu program, fursa za biashara na bidhaa mbalimbali pamoja na upatikanaji wa mitaji. Ndugu mgeni rasmi, napenda pia kuchukua fursa hii adimu kuwasihi wanawake wote waliopo hapa na wanawake wote wa halmashauri ya wilaya Ngara kushiriki kikamilifu katika vita vilivyopo mbele yetu dhidi ya dawa za kulevya, ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na kuhimiza upatikanaji wa haki kwa makundi yote. Pia tunaahidi kushirikiana na vyombo vingine vya serikali, taasisi na mashirika katika utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yenye lengo la kuongeza Watanzania wenye uchumi imara na kuhakikisha mazingira mazuri ya biashara na uchumi shirikishi yanakuwepo. Mwisho, naomba mgeni rasmi utuzindulie umoja wetu wanawake wilaya Ngara Leo tarehe 1 ya mwezi wa 6 2024.
Hata hivyo, afisa biashara pamoja na mwakilishi wa benki ya NMB kutoka halmashauri wameelezea mbinu mbalimbali zinazoweza kumwezesha mwanamke anayeamua kuwa mjasiriamali ili kuhakikisha anapata faida na sio hasara.
Kwa kina mama tunaweza kuthubutu, ndo kuna kutushinda. Tunakuwa tuna mawazo, tuna mipango, lakini kuanzisha na idea unayokuwa nayo usipoianzisha, mawazo ulionayo usipochukua hatua kuyaendea, yanakuwa ni mawazo mfu. Lakini yanafufuka au yanakuwa yanaishi pale unapochukua hatua kuiendea. Kina mama oe. Kwa kesho na kesho kutwa au kuanzia leo tusiogope kuthubutu, si ndio kina mama? Tuna ndoto zetu kichwani. Kuna wamama hapa wazuri, mafashionist wazuri sana, lakini akilala anaota mtindo fulani, anaona jambo fulani, lakini hawezi kulianzisha. Anawaza hasa Ngara nikianzisha fashion huku si nitakula hasara. Utakula hasara nini? Kakwambia kina mama wapende kupendeza. Si mnaona walivyotokelezea? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Hofu na kutokuthubutu ndio kunatusababisha tushindwe. Tabia ya mjasiriamali ya kwanza ni kuthubutu. Tabia nyingine, anapenda kujifunza. Kina mama oe. Kuna mama mwingine akishajua tu kwamba duka langu ni la vinywaji, anataka alete tu pale soda, bia, juisi, amemaliza. Hataki kujua kitu kingine beyond kile alichonacho. Au mama mwingine ana kitu, mfano anashona, ameshazoea kushonea tu wateja wake wale wa kawaida. Hataki kujifunza zaidi mishono mingine mizuri iliyoingia, hataki kujifunza mbinu nyingine bora zilizokuja. Unakuta anaishia kwenye viwango vile vile alivyokuwa navyo. Akiongeza sana, huyu kamleta shoga yake wa namna ile ile, watashona kwake. Hawezi kuleta kitu cha tofauti. Lakini mama au mjasiriamali anatakiwa awe ni mtu anayependa kujifunza. Kina mama oe. Sifa nyingine ya mjasiriamali ni haogopi kushindwa. Hii ni sawa tu na kuthubutu. Haogopi kushindwa. Ukishindwa leo, kesho unaanza tena. Kama mtoto mdogo anayetembea, yani mtoto anayeanza kutembea, angekuwa anaogopa kushindwa, alipodondoka tu asingenyanyuka endelee na zoezi. Lakini mtoto unakuta anatembea, anadondoka, anaamka, anaenda tena, anadondoka, mpaka mwisho wake anakaza, anatembea. Kwa hiyo mjasiriamali haogopi kushindwa. Failure zinaweza zikatokea kutokana na kutokuwa na uzoefu, kutokana na kutokuwa na ujuzi, lakini usiishie hapo ulipofeli. Anzia pale, endelea mbele. Mwanzo ulishaweza. Kina mama oe. Hata tunaona hao wafanyabiashara wakubwa, unakuta anakuja na product nzuri tu sokoni, inapopokelewa inaweza ikapokelewa vizuri au ikapokelewa vibaya. Ikipokelewa vibaya, afungi kiwanda, anaenda kuanzisha nyingine. Tunamwona Balesa alikuja na chapati, chapati zimekaa kaa zimepotea, si alileta karanga? Kwa hiyo hashindwi na ana miela, yani angetosha tu kusema ah, bwana viendelee vya unga, chapati zishashindikana, lakini anawaza kila siku kitu gani kingine kipi akilete kiweze kumzalishia kipato. Kwa hiyo kina mama tusiwe dormant, tunatakiwa tuwaze kila siku, nikishindwa leo, kesho naamka na wazo jipya. Nimeshindwa sasa, kesho kutwa natakiwa nije na wazo jipya. Kina mama oe, usiogope kushindanisha bidhaa yako sokoni. Ilete ishindanishwe, ionekane. Leo ikifeli haina ubora, unajua ulikosea wapi, kesho unaizidishia ubora. Lakini bidhaa yako isiposhindanishwa sokoni, manake itakuwa haipimiki, yani haiwezi kukua, haipimiki, haionekani na ubora gani. Kina mama oe, kesho na kesho kutwa mmekuta kuna shindano labda sijui la ma MC bora wanawake, toka nenda kashindane, ujue wenzio wanakuzidi mbinu gani. Kesho na kesho kutwa unakuta siku na mashindano ya mishono bora, washonaji bora, toa bidhaa zako zikashindanishwe huko, ujue wenzio wanakuzidi kwenye kitu gani. Kina mama oe. Toka vitoe vitu vyako vikashindanishwe, acha bidhaa zako zishindane sokoni, ndio zitakapopanda kiwango. Kwa hiyo ukishajua wateja wa aina gani umewalenga, ndio utajua eneo gani pia ni sahihi la kuiweka biashara yako. Unataka kufungua labda kwa mfano biashara kama Tigo Pesa, hiyo at least inawezekana ikawa nini, ina wateja wengi wengi, lakini unaenda kuipananisha pale kana magereza maeneo hayo, yani unaenda kuweka Tigo Pesa, wale watu wamefungwa, Hawana hata uhuru wa kutoka, kwanza hawana hata hizo simu, yani hata hawajui ni nini kinaendelea. Wewe umeweka kakibanda pale, wao wananiloga. Kweli wanakuloga? Si umejiloga mwenyewe na mawazo yako, yani ya kuona kwa sababu tu kuna frame imejengwa pale, basi unaona kama afu inatolewa kwa bei rahisi. Sio hivyo. Unatakiwa ujue hii eneo naloenda kuliuza, hii bidhaa nataka kuiuza, na wauzia wateja wa aina gani, wanapatikana wapi? Kwa hiyo uwafate wateja. Kina mama oe. Kama mshindani wako yeye anashona labda shilingi 30,000 mashono, wewe shona 28 au 29,500. Ile 500 ni hela kubwa sana, yani wateja wanakukimbilia kwa sababu ya 500 hiyo ulopunguza. Si ndio jamani, wafanyabiashara tunafahamu hilo. Yaani kale kapunguzo kadogo nako kaweka, kautofauti kadogo sana umekafanya, kanaleta wateja kwako. Kama yani mpinzani wako au mfanyabiashara mwingine pembeni anafunga labda hizi pilipili hoho anafunga kama 4 kwa 500, wewe funga 5. Na ukiangalia kiuhalisia, ukifunga 5 sio kwamba hutapata faida. Faida inakuja ndogo ndogo, lakini ndogo ndogo kwa sababu utauza sana, umepata tayari faida. Kina mama oe, kuna kitu kinaitwa speed na volume. Wewe ukiwa unauza haraka haraka, hata kama unapata kifaida kidogo, lakini unauza kwa wingi, wewe una faida kubwa kuliko yule aliyeweka mzigo wake kwa siku anatoa kitu kimoja. Huyo ana faida kukuzidi. Kwa hiyo unatakiwa uangalie. Kina mama oe. Pia kitu cha mwisho, mbinu ya mwisho ya kuuza au ya biashara ni kumjali mteja wako. Sio kwamba kwa sababu anakuja kila siku ndio kwamba hana pengine pa kwenda, sio kweli. Atakuwa anakuja, lakini unavomjali ndio unazidi kumfanya azidi kuja. Lakini ukiacha kumjali, anakuja hapo unaongea na simu, basi uko bize na simu, umemsubirisha karibia dakika 20 nzima au dakika 5 nzima, akati anaona mwenzio ana bidhaa ile ile, si anaenda kwa mwenzio. Kujali, yani mteja wako ndio sababu ya kwanza ya wewe kuwa mjasiriamali au kuwa mfanyabiashara. Mteja akija msikilize, mchangamkie, hata kama kichwa hakiko sawa, uko obvious tunasema. Wewe yani toa yale mawazo yako, mudu kwanza mteja, ukimaliza endelea. Kina mama oe, kuna mkopo sehemu nyingine unaweza ukachukua hauna riba, lakini halmashauri yetu ina mikopo ambayo haina riba, yaani ni 0% ya riba unatoa. Mnakopa, mnaenda kufanya biashara. Chanzo kingine cha mikopo, kuna benki za kilimo. Hizi nazo zinatoa mikopo kwa wakulima, lakini kuna mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara wa viwanda vidogo vidogo SIDO. Pia kuna mikopo ya aina hii inatolewa ambayo kiwango chake ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 5. Unaweza ukakopa, kina mama mkajiunga, mkaanzisha zenu shamba la vitunguu. Shamba la vitunguu ukilima eka moja pale, kadiria kadiria mpaka milioni 1.5, milioni 2 umemaliza. Nyinyi mmekopa milioni 2, mmepiga miezi yenu minne, mkija kuvuna gunia 160, gunia 120, mkiuza kila gunia 180,000, mna ile ile. Kina mama mkivuna mna ile ile. Kwa hiyo fursa zipo na hela zipo. Kina mama, uoga tuache, tutoke tuziendee fursa, tutoke tuifate hela ilipo, tufanye kazi, tujiinue kiuchumi. Mikopo mingine mnaweza mkakopa kwenye vile vyama vyenu, vikundi. Kuna kina mama wako vikoba, kuna kina mama wako SACCOS, huko nako pia kuna mikopo inatolewa. Ukikopa usiende kufanya sherehe. Ukikopa, yani ule mkopo sio kazi yake kufanyia kitu ambacho hakizalishi, hapana. Mkopo unatakiwa ukope ufanye kitu kitakachokuzalishia pesa, ilipe ule mkopo, lakini pia ikuletee faida wewe kesho kuendelea nayo. Sisi tunakopa, si wengine wanaelekeza mikopo yao maeneo mabaya ambayo sio kwenyewe. Sasa umekopa ukafanya sherehe, mtoto ikafana, tukafurahi, tukakusifia, tumekulipia mkopo. Hatujakulipia, kesho unapambana mwenyewe, ndio unatoa tena kaela kwenye biashara, unaanza kulipa mkopo. Hela ile ulifanyia nini? Ulifanyia sherehe. Kina mama oe, kina mama oe, tusikope tufanye sherehe jamani. Hela sherehe, chapisha kadi, waombe kina mama wanachanga, watakupa, utafanya sherehe.
Na uzuri wa mikopo ya kilimo, mteja unachagua kulingana na kile kitu unachofanya. Mimi nitalipa biashara. Ukiwa na duka lazima tulipe kila mwezi.
Kilimo, kwa sababu ya nature ya kilimo, una uwezo wa kuamua, mimi nalipa kila mwezi, nalipa kila baada ya miezi mitatu, nalipa kila baada ya miezi 6, nalipa kwa mwaka mara moja, kulingana na kitu ambacho unafanyaje, unafanya. Kwa hiyo tukimbilie hizo fursa. Lakini pia tuna mkopo unaitwa Mshiko Fasta. Wengine wanaweza kawa wanaufahamu au haufahamu. Mkopo wa Mshiko Fasta ni mkopo hauna dhamana yoyote. Huu mkopo unapata kwenye simu, huu mkopo sasa hivi tumeongeza, ilikuwa hadi 500,000, sasa hivi imeongezeka hadi 1,000,000. Huu mkopo unavyofanya kazi, sasa hivi siwezi kuelezea kila kitu, lakini mnakaribishwa kule. Ni mkopo ambao unaomba kwenye simu, unachagua nirejeshe baada ya siku moja, nirejeshe baada ya siku 5, siku 7. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara mdogo au mtu ambaye mfano yuko sokoni, ana meza yake pale sokoni, anataka mimi nikanunue nyanya. Yawezekana amesha kufikia kiwango cha kukopa labda 50,000. Unachukua 50,000 yako, unasema mimi nitalipa baada ya siku 7. Baada ya siku 7 unauza, unarejesha. Utakuwa unaongezewa kulingana na unavyorejesha nini vizuri, na pia usiporejesha vizuri pia unashushwa. Kwa hiyo ni mikopo mizuri pia, mikopo ya Mshiko Fasta. Kwa hiyo jamani, karibuni, tuna fursa nyingi. Lakini pia kitu kingine jamani, ambacho hii niseme generally, wamama tuwe na tabia ya kuplan, yani kubudget. Wangapi tuna budget? Yaani umekaa unasema mimi, au unapanga mimi mwaka huu pale Januari, lakini hujachelewa. Sasa hivi tunaelekea nusu mwaka, bado unaweza kupanga. Mimi mwaka huu nataka nifanikishe 1, 2, 3. Unakaa unafanya, mimi nataka nifanikishe 1, 2, 3, nitaifanikishaje? Unakuwa unapanga. Inavyofika sehemu unasema nilisema hivi, je, nimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo hicho pia tujikue na tabia ile ya kufanyaje, kuplan au kubudget pia. Lakini pia kitu kingine, wamama tusapotiane. Wamama tupo? Wamama oe! Tufanyeje? Tusapotiane. Mimi huwa nakataa ule useme unaosema mwanamke anaweza akiwezeshwa. No, tunaweza tukiamua. Wewe ukiona uwezi, ni kweli utabaki hivyo hivyo. Utaona wengine wanasonga, utaanza kusema. Wamama wenyewe ndo tunasemaga, tunasemana, oh huyo sijui kafanyaje, sijui kaongwa, sijui kafanyaje. No, wewe kama na wewe si ukaongwe jamani. Kwa wamama jamani, tusapotiane. Wamama tufanyeje? Tupendane, tuinuane. Ukisikia fursa mshirikishe mwenzio ili na yeye afanyeje? Apate. Kitu cha mwisho kabisa, kila mtu kwa imani yake. Kila siku umtegemee Mungu katika kila unachofanya. Unajua watu wanasema, waga wanasema wamama waombaji au wamama jeshi la waombaji. Ushasikia wababa waombaji? Ulishawahi kusikia prayer sijui man? No. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua alitupa huo mzigo. Tuombee biashara zetu, tuombee biashara zetu, tuombee mipango yetu, tuombee familia zetu ili tuweze kufanyaje? Tufanikiwe. Mama oe, karibuni NMB, tuna fursa nyingi ambazo siwezi kuziongea hapa zote zikaisha. Kwa hiyo karibuni sana kwa fursa mbalimbali, tuweze kuinua biashara zetu na tusonge mbele.
Kadhalika, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa Bi Samira Khalfani ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi elezea dukuduku lake katika kuwaona akina mama wa wilaya ya Ngara wakifanikiwa katika mipango yao ya kujikwamua kiuchumi bila kukatishwa tamaa.
Naitwa Samira Khalfani, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, lakini nafurahi kuwa sehemu hii, nafikiri sijakosea, kwa sababu pia mimi ni mama lakini mjasiriamali na mfanyabiashara. Kwa wamama waliojaliwa kuja Bukoba siku ya wamama duniani, mimi nilikuwa ni mmojawapo wa kutoa mada. Nafikiri watakuwa wananifahamu. Kwa hiyo wamama wenzangu wa Ngara, nimefurahi sana sana kuweza kujumuika na nyie, lakini pia nimefurahi sana ili niweze kuwatia moyo, msikate tamaa. Mimi ni mama ambaye nimefanikiwa, lakini kwa kuhaso sana, lakini pia nimeweza kufanikiwa kwa sababu najiamini. Nikisimama hapa kuongea unaweza ukasema anatudanganya, lakini ndivyo ilivyo, ni ukweli mtupu. Mimi nimefanikiwa kupitia mama ntilie. Mama ntilie oye!
Naipenda sana biashara yangu, naipenda sana kazi yangu na kamwe sitaiacha. Wamama, msikatishwe tamaa. Siri kubwa ya wamama, amjiamini. Ukitaka kufanya kitu unaona nitaweza, au ngoja nisubiri, au ngoja. Hapana. Kila kitu ukitanguliza Mungu mbele unaweza na kujiamini. Asilimia kubwa ya wamama hatupendani, lakini wamama wa mwaka huu tunapendana. Misemo ya zamani wanasema mwanamke ni adui yake mwanamke, lakini kwa sasa mwanamke tunapendana, wamama tunapendana, wanawake tunapendana. Niwaambie wamama wenzangu, nimesikia risala yenu, nimefurahi sana, lakini niendelee kuwasihi muwe na umoja. Ili muweze kufika mbali ni lazima muwe na umoja, lakini mpendane pia, mshauriane, msikilizane na imani mtafika mbali. Nafurahi siku nyingine nije hapa kuangalia matunda mliyopata, na imani Mwenyezi Mungu atawajalia na mtafanikisha. Mimi nilikuwa napika mandazi, sina mtaji. Kuna mama anakuambia mimi nitafanya kazi gani, sina mtaji. Lakini wamama wengi sisi tuna vyama na vyama vingi tunachangiana hata shilingi 2000 mbili. Leo tumchangie, wiki hii tumpe huyu, wiki hii tumpe huyu. Unao uwezo wa kupata hata kama ni 20,000 kwa sababu una nia tayari umeshapata mtaji. Kama hauna nia, hata ungepewa material yatakwisha. Lakini lingine pia ni kuheshimu pesa. Mimi niwatolee mfano mmoja, nimehaso na nimefanikisha, lakini kama ninavyowaambia, napenda sana biashara yangu sana mpaka dakika hii nafanya. Kwa hiyo nilikuwa nikipata tenda naenda napika, lakini kwa sababu nafurahi pia biashara, lazima mkaribishe mtu vizuri. Nafikiri mengi wenzangu wameshatangulia hapa wameongea, lakini unaenda kwa mtu anakuona dhahiri sana, yani wewe unauza chai ya 500. Lakini mimi mtu alivyokuwa akinidharau ndo nafurahi mara mbili. Nasema wewe unayenidharau, laiti kwamba ungejua mguu unaenda kusukuma Prado ya milioni 80 usingenidharau. Kwa hiyo kina mama, ili uweze kuendelea kupata hela nyingi, kama una milioni 100 tafuta hata 1000. Sio kwamba kwa sababu una 100 kwa hiyo ile 1000 huhitaji tena. Hapana, itakwisha. Thamani ya hela ni kuiongezea, sio kuipunguza. Hata Bakhresa alikuwa mshona viatu. Sasa kama hakujituma leo asingekuwa bilionea. Kwa hiyo ukiwa huko chini hapo unasubiri nyingi. Sasa kama usipotafuta hata 2000, hiyo 100,000 utaitoa wapi? Au hiyo milioni 1 utaitoa wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo wamama, naendelea kuwasihi mjitume, msikate tamaa, mpendane, amini unachokifanya. Pia watu tunatofautiana, watu hatuwezi kulingana, lakini amini unachokifanya. Ndio rai yangu kwa wamama wa Ngara. Lakini lingine la pili, mimi nimeagizwa na mheshimiwa mbunge wenu Ndayisaba Ruhoro. Ndayisaba Ruhoro oye! Mbunge wenu hakika anawapenda sana. Mbunge wenu anapenda kina mama.
Tarehe 7 tuvushe tufikishe.
Ni mbunge pekee wa mkoa huu wa Kagera anayejali sana kina mama. Naomba mjipigie makofi na mjue mna kijana ambaye yuko mahiri sana. Kwa mwendo huu anaoenda nao, hakika kina mama wa Ngara tutafika mbali. Ni vyema sana sisi kwa umoja wetu wa mama kumsemea mbunge wetu. So, siku zote kizuri huwa watu wanakipiga mawe. Kwa hiyo sisi wamama kwa umoja wetu, naomba tumlinde mbunge wetu. Mbunge anawapenda, Mbunge anawajali, lakini pia Ngara sio ile ya nyuma. Maendeleo ya kutosha, barabara, maji, shule, zahanati, lakini yote haya akishirikiana na jemedari wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye!
Na ukimnyanyua mwanamke umeinyanyua Tanzania.
Kina mama, niwasihi sana, naomba hili nilipitishe kwa sababu mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Ni jukumu langu kuhamasisha kina mama. Hichi kitenge hichi nilichovaa kinasema wamama tujitokeze kugombea serikali za mitaa. Kwa hiyo kina mama wenzangu, mimi nafanya biashara lakini niko kwenye siasa pia. Kwa hiyo nakwambia kazi na dawa. Kwa hiyo na nyie dawa yenu ingieni kwenye siasa. Jitokezeni, tunaweza kugombea serikali za mitaa ili 25 tuweze kumpitisha rais wetu mwanamke mwenzetu Samia Suluhu Hassan. Hoye! Naomba wamama wenzangu, kwa heshima na taadhima, tuendako huko nyumbani, na waomba mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa tusaidizane kuhamasisha wamama wa wilaya ya Ngara wajitokeze kugombea, na imani hilo mtalifanya, si ndio hivyo kina mama?
Akiwakilishwa mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro ametoa kiasi cha shilingi milioni 3 kwa ajili ya uendeshwaji wa kikundi hicho.
Mbunge wenu ameniagiza, mbunge wenu ameniagiza kwa sababu siku ya leo mnafungua umoja wenu huu na mmeomba aweze kuwafungulia, lakini hafungui kwa maneno, anafungua kwa vitendo. Mbunge wenu ameweza kuwachangia pesa taslim shilingi milioni 3.
Na hii kimsingi ndiyo dhana na maana halisi ya kauli mbiu au salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakina mama tusimame tupokee mpunga.
Ona ni jinsi gani mbunge wetu anavyotusapoti. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kumpigania. Naomba tusiruhusu njia, tujitume ili aendelee kutusaidia kwa sababu anatuthamini. Wamama sisi ndio jeshi kubwa. Kwa hiyo naomba kina mama tusidanganyike. Ruhoro anatosha paka na chenji na baki. Mwenye macho haambiwi tizama. Mimi sio mgeni Ngara, hata wakati wa mheshimiwa mbunge atafuta ubunge wa jimbo hili, kwa nafasi yangu nilikuja kuomba kura hapa Ngara, lakini pia mimi ni mtoto wa Ngara. Mimi nyumbani kwetu ni Rulenge. Kwa hiyo nyie ni mashangazi zangu, nyie ni madada zangu. Naomba tusidanganyike, tunahitaji Ngara isonge mbele.
Hata hivyo, kikao hicho kimeambatana na utoaji tuzo kwa wanawake.
Tuzo hizi zimeandikwa. Tuzo hii ni ishara ya kutambua mchango wako wa kusaidia kuinua wanawake kiuchumi, kukua kiuchumi. Ngara Women Gala 2024, na hii inakwenda kwa Malkia wa Nguvu Chipukizi. Nimtaje nisimtaje? Nimtaje nisimtaje? Anaitwa Kimuga. Inakwenda kwa Magori Mbada Kihiri.
Ongeza makofi.
Nilianza nikiona cheko na watu kidogo, dada mzuri unauza juisi za 500 500. Sio kazi ndogo, sio kazi ndogo ya kwenda kuzunguka kwenye jua masaa 24. Wapo watu wanaotambua leo hawapo hapa wengi sana, ila wanaotambua wapo wengi.
Na wengi huwa hawaamini, lakini kidogo kidogo ndo kinachoingiza. Namshukuru Mungu, nitazidi kupambana. Hii inanipa moyo wa mimi kuzidi kupambana na kuendelea. Sina kingine. Nawashukuru jamani, nawashukuru sana.
Hapa nilipo mnanipa umalikia kwa sababu mnatambua ninafanya nini. Lakini kwa kifupi tu, nilianza na mtaji wa shilingi 400,000, ambapo kila mmoja anaweza akafanya hivyo. Huwa tunasema vibubu hata kabla hujafungua akaunti, lakini akaunti ni nzuri zaidi, hela zinakuwa kwenye usalama.
Mama, tunakushukuru sana. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa George Ruhoro kwamba tumepokea na tunasema sisi kama wanawake tunajua anachokifanya. Sawa jamani, wanawake safi, Ngara juu, ng'ara ng'ara ng'ara. Asante sana kwa nafasi hii. Sasa ninapenda kumkaribisha. Mnaona tuna mgeni mwingine hapa, alikuja katikati wakati tunaendelea, si ndio jamani? Hakupata nafasi ya kujitambulisha. Kwanza kabla yeye hajajitambulisha, mimi naomba niseme jambo. Si wanasema wanawake, mwanamke akisema jambo linakuwa la ukweli, ukweli mtupu, sawa? Hapa tunaye mwakilishi wa Mheshimiwa Kagaigai, sawa jamani? Mheshimiwa alitukumbuka, tulimuomba kama baba, si ndio? Tulimuomba kama baba atusapoti sisi wanawake. Wanasema alipo mama na baba yupo, sawa jamani? Ehe, sasa baba ametushika mkono kwenye eneo la chakula, si ndio? Mbona mnaitikia kwa hofu? Kwani hamjanywa? Mmekunywa kweli? Aseme ambaye hajanywa. Ehe, basi hayo makoo yetu yamepozwa, sawa jamani. Lakini pia ametushika mkono hapa, tutagawa tuzo. Kuna tuzo ambazo zitatolewa kwa ajili ya Malkia wa Nguvu na utaratibu tutautoa, sawa jamani. Kwa hiyo sisi tunamtuma mwakilishi wake, tunasema asante sana kwa mchango wake, na sisi kama wanawake tunamtambua. Asante sana. Kabla sijaendelea, ninaomba nimpe nafasi. Karibu sana.
Kina mama oye! Wanawake oye! Kina mama oye! Asanteni sana. Kwa niaba ya mzee wangu Mzee Kagaigai ameniomba nije kumwakilisha yeye. Kwa bahati mbaya ametingwa na majukumu ya kiserikali huko Dar es Salaam, kwa akasema kwa leo hawezi kufika, lakini anatamani sana angekuwepo kuungana na nyinyi, kushirikiana na nyinyi. Kwa niaba yake amenituma niwaambie anawapenda sana, yuko pamoja na nyie katika kila jambo, katika kila hatua, popote mtakapokuwa mnamhitaji, yuko tayari kushirikiana na nyinyi. Lakini hakuishia hapo, akajigusa kidogo Mungu alichomjalia, akawawezesha vinywaji, chakula na tuzo pamoja na vyeti, akasema anaomba wasapoti.
Sherehe ya leo imependeza, najisikia vizuri, nimependa sana za Goreti Zawadi yule wamefanya kitu ambacho ni kizuri sana, tumependa, tumepokea tuzo wanawake, tumefurahi, tumejumuika. Mbunge wetu Ruhoro ametuchangia sana pamoja na Mheshimiwa Kagaigai, tunashukuru sana. Mpaka sasa hivi tuko kwenye sherehe, yaani tumefurahi sana sana, wamama wote tumechangamka kupitiliza, yani hatuna jinsi la kuongea, ila labda furaha imepitiliza yani kwa kweli. Nimejuana na wamama wenzangu wajasiriamali kama mimi, nimepata wamama wengine wafanyakazi wa serikali, nimekutana na sura mpya ambazo nilikuwa sijazifahamu. Nimejifunza jinsi ya ujasiriamali pamoja na biashara, nimejifunza jinsi ya kutunza, nimejifunza jinsi ya kuendesha biashara yangu, nimejifunza jinsi ya kuanzisha biashara na mwendelezo.
Unawashauri nini wamama wengine?
Na washauri wa mama wenzangu ambao wako nyumbani, yani wajitahidi sana na wao wajifunze biashara, wasikae nyumbani, wajitahidi Wauze mboga mboga, wauze mboga za majani, wauze hata nguo za ndani. Yaani wasichague kazi, kazi yote ile inaweza kutuinua. Hii tuzo naizungumzia mimi kama kwangu ni sifa mojawapo kubwa sana najivunia. Maana mimi nimeonekana mwanamke bora pia katika biashara yangu ya vitambaa. Nimependa sana, nimefurahi. Hii ni sehemu mojawapo ambayo imeniongeza mimi pia kujiongeza zaidi zaidi ya hapa, ili niingie ngazi nyingine, nisishie hapa.
Kwanza namshukuru Mungu kwanza, wamama wenzangu wakakaa wakafikiria, mama kaniona mimi nafaa kupokea tuzo ya mama muuza vyombo, duka la vyombo Kabanga. Nashukuru Mungu sana, sikutegemea. Ni kazi ambayo nina siku nayo, nina siku nyingi nayo, ni uzoefu nayo. Naomba Mungu niendelee kupambana kuwafikisha hata wenzetu ili kupata tuzo kama mimi nilivyopata tuzo.
Kwa majina naitwa Rosie Pascal Rusasa, maarufu kama Mrs. Fredi, napatikana Ngara mjini, ni mfanyabiashara. Leo tarehe 1 mwezi wa 6 ni shughuli ya kina mama Ngara Women Gala. Tumekuwa na matukio mengi sana ya kujifunza, kuelimishana, kutiana moyo kama wamama ili tuendelee kupambana kuinua uchumi wa familia na jamii kwa ujumla. Ninawashukuru sana wamama wa Ngara, wilaya ya Ngara, pande zote Rusumo, Kabanga, Ngara mjini, Benako, ambao wameona nafaa kupewa cheti cha pongezi au cha shukrani kama appreciation kwa huduma wanaoipata kwangu kama mwanamke mwenye ushawishi ngazi ya kijamii na biashara na huduma nzuri kwa wateja. Hii tuzo sio ya kwangu peke yangu au kicheti sio cha kwangu peke yangu, kinabebwa na wateja wangu. Bila wateja mimi nisingepata hiki cheti leo. Bila wateja mimi nisingeonekana hivi leo. Lakini nawashukuru sana, naomba muendelee kuja kwa wingi dukani kwetu. Tuna huduma nzuri sana za chakula na vifaa vingi sana vya nyumbani. Karibuni. Lakini pia nisimwache nyuma mume wangu kipenzi Fred Michael Gahanga. Napenda kumshukuru kwa kuendelea kunitia moyo, kunifundisha, hajachoka kunifundisha biashara na kunihimiza pale ambapo nakuwa siendi sawa. Hii pongezi pia inaweza ikamwelekea yeye kwa sababu nyuma ya mwanamke bora mara nyingi lazima kuwe na mume bora. Nawapenda wamama wote wa Ngara kiujumla na watu wote, wanaume kwa wanawake, kwa sababu nahudumia jamii nzima, watoto, wa baba, wa mama, kila mtu. Karibuni sana, tushirikiane wamama, na wakati tukiandaa tukio lingine tusikose. Hii pia ni kuwatia moyo hata wamama wengine ambao wanafanya vizuri kama mimi, lakini mimi nimetolewa kama mwakilishi. Tuendelee kufanya vile vitu ambavyo ni vizuri, na ukifanya kitu kizuri unakifanya kwa kupenda. Ukifanya kitu kibaya hata jamii yenyewe itakukimbia. Kwa hiyo tufanye biashara tunazozipenda kwa ustadi na kwa umahiri zaidi. Asanteni sana.
Mtazamaji, hii ni Kabanga TV. Tafadhali kumbuka kubonyeza neno subscribe, kulike na kushare kisha comment ili kuendelea kuwa karibu na taarifa zetu.